Bwana Kusah, vipi bwana?
Bwana shwari, Mwenyezi Mungu ni mwema bro.
Bwana, sio mara ya kwanza kufika Mwanza, imekuwa ni mara kadhaa.
Yeah, sure.
Unajisikiaje kwa Mwanza kwa leo tena kwa mara nyingine?
Kwanza it's a blessing kwa sababu Mwanza ni sehemu moja ambayo ina mashabiki zangu wengi sana na nahisi nawatendea haki, ndio maana pia wakiitwa watu Mwanza mimi ni mmoja watu ambao natajwa sana. Nishaitwa show kibao hata nilivyokuwa nimesafiri pia kuhusu Mwanza, lakini hii ndio imekuwa bahati. Kwa hiyo nimefika Mwanza tena, mimi niseme tunawapenda sana na leo tutaenjoy kuliko tulivyoenjoy nyuma.
Mtu anaweza kawa anajiuliza bwana, Jay Melody angefanya tu na wasanii wengine, why Kusah?
Kwanza sisi tulikuja kunywa moto. Bana, sikudanganya, ukizungumzia Sugar ni ngoma fulani hivi yani imefanya mambo makubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Ila ukizungumzia I Wish pia ni ngoma ambayo imechange industry yetu kutoka kwenye mapiano, watu wakaanza kuimba hii muziki mizuri, hatuluki wala nini, na nyimbo zinapendwa. Kwa hiyo nahisi nafanya vizuri sana na haki ya kumsupport Jay Melody kama kijana mwenzangu pia, kwa sababu ni jambo la faida pia. Lakini pia ukimzungumzia Baddest ni mtu mbaya, ukimzungumzia mdogo wangu Dayo, kwa hiyo ni ushindi tu. Mimi nahisi ameniona kwamba nafanya poa, kwa hiyo tunaweza tukasapotiana.
Bwana, tumetizama kazi nyingi kama ambavyo sasa hivi Huba inafanya vizuri, na Huba inazidi kufanya vizuri na support ni kubwa. Tutegemee kingine kikubwa zaidi kutoka kwa Kusah kipi?
Yeah, sure. Mimi Mwenyezi Mungu akijalia mwezi huu hapa naachia project yangu katikati ya mwezi. Na ni project kubwa, nimeshoot South Africa, nimefanya audio kubwa sana na I think itaweka alama pia kwenye industry yetu. Kwa hiyo very soon mzee tunachafua.
Ni wewe peke yako au umekuwa kuna mtu yuko featuring?
Yaani jeshi ya mtu mmoja hiyo.
Jeshi la mtu mmoja.
Hey.
Why mzee?
Kwa sababu una malengo, ujue mziki ni kama vita na kwenye vita kila mtu ana mbinu zake. Kwa hiyo sio kwa sababu namweza fulani nimshirikishe tu, kwa sababu inabidi nimshirikishe mtu kutokana na malengo na hiyo nyimbo ninapotaka pia ifike. Kwa hiyo hivyo yani.
Kwa hiyo watu wajiandae kwa mapokezi maana yake.
Bwana, mapokezi makubwa, yani sio kitoto. Kwanza haitaachiwa kitoto na sio kazi ya kitoto pia, na I hope itaenda kuchange pia maisha yangu na muziki wangu tena.